Mwaka mpya wa 2023 ulikaribishwa na taarifa za tanzia kwenye kijiji cha Kerwa, kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya watoto wawili wa umri wa miaka 7 na miaka 5 kuuawa kinyama na watu wasiojulikana.
Uliza ni nini mbaya? Akaniambia hapana, ingia uone watoto wangu wameuliwa. Wakati niliingia nikaona kweli ni watoto wawili wameuliwa.
Kulingana na majirani, mama ya watoto hao wawili alikutana na miili ya wanawe kwenye ndoo la kuhifadhi maji asijue la kufanya. Baada ya kuona maji yamezidi unga, waliamua kukimbilia kwenye kituo cha polisi kilichoko karibu ili kupiga ripoti.
Mmoja ako kwa ndoo ndani na kichwa na mmoja amelala akiwa amefungwa mkono. Sasa wakati niliona nikatoka, nikachukua pikipiki imekuwa hapo kwa barabara, tukaenda mpaka the Murder Police Station. Nikawaeleza na hapo hapo wakakuja, tukakuja nao pamoja.
Akithibitisha kisa hicho, afisa msimamizi wa eneo hilo Catherine Rengera alidokeza kwamba bado hawajabaini waliotekeleza unyama huo.
Alikuwa amefungwa mikono, halafu kichwa yake ikaingizwa kwa bucket iko na maji, na hata msichana naye aliingizwa kwa kichwa kwa bucket ya maji. So far hatujajua ni nani ametenda hiyo kitendo.
Afisa huyo amesema kwamba uchunguzi zaidi ungali unaendelea ili kujua aliyetekeleza ukatili huo na kuhakikisha familia ya watoto hao imepata haki.
Sasa hatuwezi sema tumepata information ile the right information, hatujui kama ndio hiyo, but the information tumepata kutoka kwa mama ya watoto na baba ya watoto, na kwa saa hizi ningependa kusema tumeenda na mama ndiye atusaidie kwa uchunguzi.
Helen Titus, Undugu TV.